Kwa staili tunayoenda, tukiamua kufanya udiwani na ubunge wa tumbo, mtachangishwa mpaka mtaichukia serikali ya Magufuli. Na kitu hicho sitakubaliana nacho. Ninachowaomba Maweda ni wa kwenu, muiteni mumuonye. Hii ziara ninafanya kwa gari. Msiponisaidia, nimewaambia ukweli. Wakizilipa pesa nafanya ziara na helikopta kuambia wote sasa kwa ukweli. Naombeni mumuite mmweleze matatizo mlionayo. Sisi bado ni maskini. Tutawachangisha watu mpaka lini? Tunatafuta hela zinakuja, hangebakaba anakolepa madeni. Hicho kitu naombeni mnisaidie. Na najua kuna watu wamewatuma. Nilimwambia usikanyage kwenye mkutano wangu. Hata akasema hutapata watu. Noronina asanga mama kuwa na roho tubia katu. Na ninajua kuna viongozi wengine wa chama wanamuogopa, wameshindwa kuja. Kwa hiyo nimeamua kufanya ziara kuwaeleza tulea ya kuiwa. Na mimi kazi yangu mlivyonituma kama mbunge ni kama mfugaji anayekaa na kambwa nyumbani. Akaworoko wananchi ngino oromwibi kakamokaga orokoba nare nananga kayomo kakarizo kuitirisha. Pakomishe oromishe kopera na kopera kakoro kecha kabare hobibi. Kwa hiyo dhambi hii mimi kama Msukuma iniepuke na Mungu ananiona. Na ndio maana nimeamua kufanya hii ziara. Jino kwa jino, kila kata niwaambie tukae macho, tunaibiwa. Haiwezekani. Na mimi nawaambia haya, hata mkininyima ubunge atakuja mwingine atawaambia, ila kwenye kipindi changu mimi ni mbwa wa jimbo hili, lazima nibweke. Na yeye kama anasema uongo aitishe mkutano hapa aseme nene na biashara na karipa kwa posho ka ubunge mmenipa napata ka posho hangota reori atoneja wa muno bare yerera yebo yebo. Haiwezekani. Na mimi nawataja na wasema ukweli, mnisikilize vizuri. Kama waziri anakoseaga bungeni namwambia huna akili. Si ndio? Leo Maweda, leo Lupuga na mwana wa Nemi, nitenga ndejari mwana wa Nemi tulera kikoi. Leo na kwenyewe naamsha. Kazi ya mbwa ni kubweka wenye mali muone. Mnisaidie kufanya mikutano na kupeleka miutasari kumwambia mkurugenzi hatukubaliani na hizi pesa za wanyonge tulizokuwa tumedhulumiwa, leo zimelipwa zikalipe madeni hewa. Haiwezekani. Niliwaita wote makatibu wa chama wakati na nikawaita na madiwani wote, ukiondoa wezi watatu, Lupuga, Maweda na yule pale mwana wa Nemi. Nikamwambia hao wakikanyaga mkutano wangu zinaanza ngume mkwilo rera turera. Na wanasema ukija kwenye kata zetu tutakupangia vijana wanipige. Nitoragi mlole. Aena ama komekateka akochora. Hivi wageni oye. Nimekuja kutafuta huruma yenu. Na ninajua tumebaki mwaka mmoja, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninataka kushinda jimbo zima. Lazima mtu anayetaka kuiba hela ya wanyonge wangu wa jimbo haitawezekana. Tokola langu nuru nyango mwacha. Kwa hiyo ndo maana kubwa ya ziara yangu. Hivi sabageni oye. Nikaamua nije niwaambie wazazi wangu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele yako sisi watoto wako, tukikemea na kuliomba pepo lililoingia katika jimbo hili liondoke. Mapepo yaliyoingia hawa watu watatu madiwani yawaondoke kama ulivyofukuza mapepo kwenye nguruwe. Na tunaelekezea majimbo mengine yatoke kwenye hili jimbo la Msukuma. Baba, na hawa watu niliozungumza nao wakanisaidia katika kufanya maombi na wakanisaidia katika kila ibada. Kila mtu aombe kwa ibada yake, tukiamini we Mungu utasikia ibada hii na kuwatia mioyo ya huruma madiwani mabwenyenye waweze kurudi na kuomba zile hela zirudi kwa wananchi. Naomba haya katika jina la Yesu tunakuomba na kushukuru. Amina. Watatuweza mwabeja watu.
Hapa kazi tu.